Top Plus Machweo inayokuletea habari za kitaifa na kimataifa, na langu jina ni Zawadi Ramadhan. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema wakati umefika kwa wawekezaji kutoka nchini Kenya kuja Zanzibar kuwekeza katika sekta ya uchumi wa bluu, hususan katika sekta ya utalii. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Mwinyi ametoa wito huo leo alipozungumza na balozi wa Kenya nchini Tanzania, Isaac Njenga, aliyefika Ikulu kwa ajili ya kujitambulisha. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka kipaumbele katika utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu inayohusisha sekta mbalimbali kama vile bandari, uvuvi, ufugaji wa samaki, mafuta na gesi asili pamoja na usafiri wa baharini, huku utalii ukiwa muhimili wa kiuchumi.
Uchumi wa bluu una sekta kadhaa, kubwa katika hizo ni utalii. Utalii ndio core ya economy ya Zanzibar. Na mimi natambua kwamba uwekezaji, kuna uwekezaji mkubwa wa Kenya Tanzania, lakini sio Zanzibar. Nadhani wakati umefika sasa tuweze kuwashawishi wawekezaji wa Kenya kuja kuwekeza Zanzibar, hususan katika eneo la utalii, lakini vile vile katika eneo la uzalishaji. Labda nikwambie tu hapa katika kisiwa cha Unguja kuna hoteli kama 600 hivi. Lakini tunaagiza karibu kila kitu kutoka nje. Sasa natambua mimi wafanyabiashara wakubwa au wawekezaji wakubwa katika maeneo kama uliotaja, kwa mfano uzalishaji wa kuku, uzalishaji wa maziwa na dairy products kwa ujumla. Na natambua kwamba kuna makampuni makubwa Kenya ambayo yako katika nyanja hizo.
Aidha, Dr. Mwinyi aliomba serikali ya Kenya kutumia fursa ya kuanzisha usafiri rasmi wa vyombo vya baharini kati ya nchi hizo mbili na kusema hatua hiyo itaimarisha mwenendo wa kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Naye balozi wa Kenya nchini Tanzania, Isaac Njenga, alisema Kenya imeanzisha miradi mbalimbali ikiwemo uanzishaji wa chuo cha mabaharia pamoja na chuo cha utalii ili kuwezesha vijana wa taifa hilo kupata ujuzi.
Kenya haswa pwani, mwambao wa pwani Kenya, tuna uhusiano mkubwa sana na wa muda mrefu wa kihistoria na ziwa hili la Zanzibar. Sote tulikuwa katika milki ya Sultan miaka ya zamani, lakini pia tuna uhusiano mkubwa wa kijamii, wa desturi, wa tamaduni zetu, na sisi tunahisi kama nyinyi ni ndugu zetu, natusaidisha kuendeleza jamii zetu. Lakini vile vile baina ya Kenya na Tanzania, nchi mbili, tunazo bilateral agreements ambazo zimekuweko katika mambo ya utalii, katika mambo ya biashara, na hivi majuzi tu tulikuweko na vikwazo za kibiashara ambavyo vilikuwa vinatutatiza sana. Kuangalia takwimu tunaona ya kwamba uchumi wa Jamhuri ya Tanzania ulikuwa umekwenda kama maradufu.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na kuzungumza na balozi wa Afrika Kusini nchini Tanzania, Bibi Nothando Mayende Mapere, aliyefika Ikulu Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha. Katika mazungumzo yao, viongozi hao walijadili mambo mbalimbali ikiwemo haja ya kuimarisha uhusiano wa ushirikiano kiuchumi uliopo kati ya nchi hizo mbili kwa maslahi ya wananchi wake.
Na tukiachana na taarifa ya Zanzibar, na sasa tuelekee Dar es Salaam. Deodatus Tadei Luhela, mhasibu wa kampuni ya Your Home Choice, amekamatwa kwa kutoa taarifa za uongo akidai majambazi walimjeruhi na kumpora fedha za mwajiri wake. Tupate taarifa zaidi.
Tarehe hii 14 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 8:30 mtuhumiwa huyu alifika kwenye kituo cha polisi cha Chang'ombe na kutoa taarifa kwamba amevamiwa na majambazi na kuporwa pesa shilingi milioni 60 ambazo alikuwa tayari amezitoa kwenye benki ya CRDB ambayo ipo eneo la Tazara Temeke.
Mtuhumiwa alidai alitumwa na kampuni hiyo ambayo nimeitaja, Your Home, ambayo ni kampuni ya Wachina, kwenda kuchukua pesa baada ya kupewa cheki tatu na kila cheki ikiwa na thamani ya shilingi milioni 20. Baada ya kumhoji kwa kina, ilibainika taarifa zile za kuporwa pesa zilikuwa za uongo, licha ya kwamba kweli alikuwa amechukua pesa shilingi milioni 60 ambazo zilikuwa ni za kampuni ya Kichina ya Your Choice. Alihojiwa kwa kina na baadaye alikiri kwamba baada ya kuchukua pesa zile alikwenda kuzificha maeneo ya Chanika na baadaye akachukua bisibisi akaenda kwenye makutano ya barabara ya Pugu na Mbezi na kuanza kujijeruhi na kutengeneza majeraha ambayo alifika nayo kwenye kituo cha polisi kidogo cha Gongo la Mboto na kupewa PF3 kwa ajili ya matibabu na baadaye kutoa taarifa ile rasmi kwenye kituo kikuu cha polisi cha Chang'ombe.
Serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi ina mpango wa kujenga barabara ya kisasa yenye urefu wa kilomita 215 ambapo itakuwa ni ya kulipia, na watakaoshindwa kufanya malipo watalazimika kupita barabara ya kawaida. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kuwa barabara hiyo Expressway itakuwa Dar es Salaam, Chalinze na Morogoro. Tupate taarifa zaidi.
Tunaenda kujenga barabara mpya itakayotoka Kibaha inaingia Chalinze mpaka Morogoro. Yule anayetaka kulipa atalipa, atapita. Yule ambaye anataka kwenda mwendo wa kidogo mdogo atapita barabara ya kawaida, ambaye hataki kulipa. Hii ndio maendeleo. Sababu kutoka pengine Kibaha mpaka Morogoro kilomita 210, hiyo barabara utakuwa unakwenda kilomita 120 kwa saa. Na huwezi kuingia tu barabarani, kuna maeneo maalum ambayo inaitwa interchange ndio unaingia. Kwa vile hiyo kazi tumeianza na tunaamini itapofika mwezi wa, nafikiri nilipopata taarifa, mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwakani tunaweza tukampata mkandarasi. Mkandarasi atajenga kwa pesa yake mwenyewe, halafu atakuwa anakusanya kodi kila gari ikipita. Gari ndogo itakuwa na bei yake tofauti na gari kubwa bei yake tofauti. Duniani kote kuna barabara namna hizo. Kenya pale ipo, inakwenda airport, expressway ipo. Uganda inatoka Entebbe Airport inakwenda mpaka Kampala ipo. Hiyo barabara itakuwa na njia nne, njia mbili zinakwenda, njia mbili zinarudi. Na itapunguza hata ajali kwa sababu itakuwa hamwendi barabara moja kama mnavyokwenda sasa. Wanaokwenda kule wanaenda upande wao, wanarudi wanakuja upande mwingine.
Na mtazamaji wa Top Plus TV, na taarifa hiyo inatutamatishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi kutoka studio, tukirejea ni habari za kimataifa.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na Na mazao ya nyuki inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi, na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Na mtazamaji wa Top Plus TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka studio, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane na Freedom Dickson kwa taarifa zaidi.
Karibu katika habari za kimataifa. Mimi ni Freedom Dickson Leoko. Tuanzie huko nchini Kenya ambapo wafanyakazi wa uokoaji nchini Kenya wanajaribu kuwafikia watu wa familia iliyoaminika kukwama baada ya jengo la ghorofa 6 lililokuwa likijengwa kuangukia nyumba yao alfajiri siku ya Alhamis. Jengo hilo lililoanguka katika eneo la Ruaka katika kaunti ya Kiambu ambayo ni jirani na mji mkuu Nairobi. Kwa mujibu wa kituo cha huduma St. John Ambulance Kenya, familia hiyo ilikuwa imelala katika nyumba yao wakati jengo jirani lilipoporomoka. Kisa hicho kinajiri siku mbili baada ya jengo lingine la ghorofa lililokuwa likijengwa kuporomoka katika eneo la Karasani, umbali wa chini ya kilomita 15 sawa na maili 9.5 na kuua watu wasiopungua watatu. Na huko nchini Iran, mahakama ya mapinduzi ya Iran imetoa hukumu ya kifo kwa watu watatu kwa kuhusika na machafuko yaliyotokea wakati wa maandamano ya kulalamikia kifo cha Mahsa Amini mikononi mwa polisi wa maadili. Tovuti ya mahakama ya mapinduzi nchini Iran inayosikiliza kesi za masuala ya usalama imesema mshtakiwa wa kwanza ametiwa hatiani kwa kumgonga kwa gari lake na kumuua afisa wa polisi, wa pili kwa kumiliki bunduki na kumchoma kisu afisa wa usalama, na watatu alitiwa hatiani kwa kuzuia magari barabarani na kueneza ugaidi. Mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu lenye makao yake nchini Norway, IHR, Mahmoud Moghadam, amelaani vikali hukumu hizo za vifo na kutahadharisha juu ya uwezekano wa watu wengine kunyongwa. Iran, hata hivyo, inayashtumu mataifa ya magharibi kwa kuchochea ghasia hizo. Wakati huo, shirika la ujasusi la Uingereza M16 limesema jana kuwa Iran inataka kuwateka nyara au kuwaua raia wa Uingereza ambao inawaona kama maadui wa serikali na kwamba matukio kama 10 ya njama dhidi ya raia hao yamefichuliwa.
Naam, shukrani sana Freedom Dickson kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa. Na hadi kufikia hapo sina la ziada. Tukutane siku nyingine na wasaa kama wa leo. Na bila kusahau, katika kingamuzi cha Azam TV tunapatikana other channel, channel namba 7. Kingamuzi cha Star Times tunapatikana nambari 116. Kingamuzi cha Continental tunapatikana nambari 29. Na bila kusahau, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube at Top Plus TV Tanzania. Na mimi ni Zawadi Ramadhan. Asante.